Siku njema katika Alhamis hii ya leo, basi ikiwa zinaelekea dakika 15 ambapo ni saa 5:15, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, kwa mlahaka uliomwema, roho safi na moyo mkunjufu, na kukaribisha katika kipindi Jamii Yenye Furaha, kipindi ambacho msikilizaji tunakurudishia tena kipindi hicho kwa ajili ya kuweza kuendeleza umma wetu katika fikra na pia katika kuwapatia mwelekeo haswa wa jinsi ambavyo tunaweza kuishi kama jamii yenye furaha. Kwa ajili hiyo msikilizaji, Fadilatu Sheikh Mbarak Aweso hafidhahullah tayari yupo nasi hapa kwa ajili ya kutufanikishia kipindi hicho msikilizaji, na kutunufaisha katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia na kumruzuku katika ilmu. Ukiwa nami msikilizaji, mwendesha wa kipindi hiki mtu mzima Omar Abud. Basi kaa mkao wa kula ili tuweze kunufaika msikilizaji wote kwa pamoja, na tuweze kujua namna ya kuishi katika hizi jamii na tuwe ni wenye maisha yenye na furaha. Falyatafadhal Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamda ash-shakirina li ni'amihi al-muthnina lah القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kutuwezesha kuwa pamoja tena katika kipindi cha Jamii Yenye Furaha baada ya muda usiokuwa mdogo. Na tumuomba subhanahu wa ta'ala atupe taufik katika kipindi kama hichi kuweza kuelekezana katika mambo ambayo kwamba yatapelekea jamii yetu iwe itaishi katika maisha ya furaha katika kipindi ambacho kwamba ya kuudhi ni mingi, ya kumkosesha mwanadamu raha ni mingi zaidi, na bali kuna na watu hulipwa wakere wengine na wawakosesha usingizi wengine. Afwan. Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Quran Al-Karim kwenye Suratu An-Najm anatuambia wa annahu huwa adhahaka wa abka, na yeye Mola subhanahu wa ta'ala ndiye aliyechekesha na ndiye aliyeliza. Mola subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu akajalia ndani mwake kukawa kuna kitu kinaitwa infialat. Kuna baadhi ya hisia ambazo kwamba zinapatikana kwake. Katika hisia kama hizo kuna hisia ya furaha, lakini vile vile kuna hisia ya huzuni. Na kukawa na sababu nyingi ambazo kwamba zinampelekea mtu katika furaha, na kila mmoja anazitafuta ili afikie huko. Lakini na vile vile kukawa na sababu ambazo kwamba zinampelekea mtu katika huzuni, na kila mmoja anajaribu kuzikimbia. Na pamoja na kuwa kuna furaha na kuna huzuni, isipokuwa asili kati ya hizi mbili ni furaha. Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka waja wake waishi katika furaha, waishi katika hali nzuri, katika maisha ambayo kwamba ni hania, maisha ambayo kwamba hatakuwa na dhiki yoyote ile. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaizungumzia hii furaha katika Al-Qur'an Al-Karim, na ukiipeleleza namna ilivyozungumziwa katika Qur'ani utaona imewekwa katika vipengee vitatu, tunaweza kusema namna hiyo. Kuna furaha ambayo kwamba maulama wanaita alfarahu lmahmud, furaha nzuri yenye kusifika. Alafu kuna alfarahu lmadhmum, furaha mbaya inayotajwa kwa ubaya. Alafu kuna alfarahu lmubah, furaha ya katikati, si madhmum wala si mahmud. Tukilifahamu hili itaondoa baadhi ya maswali ambayo kwamba yanaibuka kwa mtu pindi anaposoma aya mbili zikamchanganya, huku Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la tafrah, usifurahi, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahi. Sasa ukiichukua hii aya hivi hivi ilivyo, ukaifahamu kwa mipaka yake hii hii iliyotajwa, usifurahi, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahi. Kwa moja kwa moja utafahamu kuwa Mwenyezi Mungu kwanza amekataza kufurahi, na jambo la pili hawapendi wenye kufurahi. Ina maana sisi tukae masaa 24 siku 7 ni kukunja uso na kuweka sura ya kazi na uishi wewe katika dhiki, kwa sababu Mungu hapendi mwenye kufurahi. Lakini wakati huo huo ukisoma Al-Qur'an Al-Karim utamwona Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie wewe Mtume, kwa fadhila ya Mola na rahma zake wafurahie. Sasa huko amesema la tafrah na huku falyafrahu, huko anasema usifurahi na huko anasema wafurahie. Hakuna contradiction, hakuna mgongano, hakuna tanaqudh kati ya nasi mbili za aya mbili kama hizi. Lakini ili tuifahamu ile furaha ya kwanza iliyokatazwa, kuna kitu lazima turudi, wasome wanakiita dalalatu sibaq na dalalatu lihaq. Nini kimezungumzwa nyuma, huku mbele kwa zungumziwa nini, ndo fahamu kile ulioko ndani yake ambacho kinaitwa dalalatu siyaq. Sheikh Omar, ukichukua aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba anasema la taqrabu sala, ukasimama hapo tu, usikaribie swala, kitakachofahamika nini?
Kwamba hakuna kuswali, hakufai kuswali.
Hakuna kuswali. Sasa usiswali, usikaribie kabisa.
Usikaribia swali.
Umeona? Raaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu
Yad'u ala tu'ami almiskin fawailul lilmusallin.
fawailun lilmusallin. Kichukua kipande hicho tu, ole wao wenye kuswali. Wail, baadhi ya maulama wasema ni shimo katika moto wa Jahannam.
Subhanallah.
Yani ya Latif, yani hivi atakayekwenda kuswali ama atakayeswali atatiwa katika shimo, katika mashimo ya Jahannam. Sasa ukikichukua hichi kipande peke yake bila kuangalia nyuma, bila kuangalia mbele, lazima utapata maana ya makosa, maana sio ile iliyokusudiwa. Kwa hivyo siku zote usikate kipande na hii na huu ni mchezo umekuwa mwingi sana, hasa ukirudi katika mitandao katika zama hizi tulioko ndani yake. Yani anaweza kuzungumza kwa mfano ni kiongozi, ni shehe yote yule. Shona. Watu wa kukata wakaja wakakata kipande chao, kile wanachokitaka kikarushwa kwenye mitandao, bana fulani anasema hivi. Hii maulama wanaita mfumo ibilisi. Naam, subhanallah. Mfumo ibilisi kwa maana gani? Katika visa venye kutajwa cha kifukaha, lakini kina mafunzo makubwa ndani. Wanasema ibilisi alipambana na mtu akamwambia, atahfadhu shay'an min kitabillah. Yule mtu sasa muulize ibilisi.
Ndiyo.
Ibilisi mwanachuoni, msomi mkubwa sana. Akamwambia, uhifadhi chochote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Al-Quran Al-Karim? Ibilisi akamwambia naam. Akamwambia, hebu nisome. Ibilisi akasoma fawailul lilmusallin, kicho kipande hicho peke yake, ole wao wenye kuswali. Akamwambia, kuna aya nyingine yoyote unahifadhi? Akamwambia, zipo nyingi, nisomee. La taqrabu salata, msikaribie swala. Afwan.
Yule bwana akamwambia, mbona humalizii haya? Mbona unasimamia hapo tu? Akamwambia Ibilisi akajibu, Mwenyezi Mungu anasema faqra'u ma tayassara minhu, someni kiwango kichache. Umeona? Amempeleka kwa majibu ya ilmu na yote ya Qur'ani. Umeona? Lakini hiyo inaita haqqun urida bihi batil, ni haki iliyokusudiwa batil. Kwa sababu wewe ukiisoma pale, Mwenyezi Mungu ataka ukiisoma uisome mpaka panaposimama maana. Umeona?
Sana.
La takrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala mkiwa mmelewa.
Sana.
Umeona? Hakuomba kila mmoja asikaribie swala. Lakini vile vile fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, wale wao wenye kuswali ambao kwamba wanasahau katika swala zao. Baadhi ya maulama wanasema ni wanazisahau kabisa, wengine wanasema wanazitoa katika wakati. Alhasil ni kuwa ukisimama pale peke yake ushabadilisha maana. Huu ndio mfumo wa Ibilisi ama manhaji ya Ibilisi. Kwa hivyo yote yule ambaye kwamba atajiona anakata vipande katika maneno ya watu ama ananuku kipande anachokitaka yeye ambacho kwamba hakijakusudiwa katika jumla ya yale mazungumzo, ajue anafuata manhaji ya Ibilisi laanatullahi alayhi.
Ndio. Ndio. Subhanallah.
Sasa ukichukua la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hapa peke yake usifurahi, Mwenyezi Mungu apende wenye kufurahi, utakuwa umekosea kwa sababu hujarudi nyuma ukaangalia ni furaha gani inayozungumziwa katika hii aya.
Ndio.
Hapa panazungumziwa kisa cha Haman, afwan na Qarun. Qarun moja katika qaumu Musa, qaumu Sayyidina Musa alayhi salam, na alikuwa na utajiri usiokuwa kawaida. Mpaka funguo za hazina zake zikibebwa na watu kadhaa. So alikuwa na mali makubwa sana.
Sana.
Lakini sasa yale mali yake yeye alikuja kusema innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimeyapata haya kwa elimu iliyokuwa kwangu. Unaona? Wewe umeyapata kwa elimu yako. Na hakika kuna watu wana PhD na kama barazani, kuna watu wana masters na wapeleka pikipiki pale barabarani, kuna watu wana degree na wanasukuma mkokoteni.
Sana.
Ne? Yani ingekuwa riziki ni kwa kupitia elimu, wangekuwa wenye nafasi kubwa katika jamii na wanaomiliki mashahada.
Sadaka.
Lakini ukiangalia matajiri karibu wote ni watu ambao kwamba hawana hizo shahada katika masomo.
Sana.
Na ni yule ule ulisoma naye wewe, pengine high school mlikuwa class moja, ulipoamua wewe unakwenda university, yeye akaenda kaanza kazi, ukija ukimaliza wewe baada ya miaka 10 ushachukua PhD yako, yeye kuandika katika kampuni yake.
Kweli sana.
Ndo hali ya maisha ilivyokuwa, na ndo anarudi anakupa mshahara. Kwa hivyo kadhia ya riziki ni kadhia ya mgao wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpa mtakaye kwa kiwango akitakacho. Lakini bwana akaona ni ujanja wake, nimeyapata kwa ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, Mwenyezi Mungu amewapa baadhi yenu kuliko wengine ziada katika riziki. Kwa hivyo aliotoa nani na mali ya nani?
Ni Mwenyezi Mungu. Ni yake yeye.
Wa atuhum min mali llahi, wapeni katika mali ya Mwenyezi Mungu alladhi atakum, ambaye kwamba amewapa. Sasa ikiwa mali yake na anagawa atakavyo, imekuwaje leo wewe unafahamu kwa ni ujanja wako? Na ndio maana maulama wakatuambia chunga maneno matatu kwa sababu yanaangamiza. Neno li na neno indi na neno ana. Mimi, li na miliki, indi kutoka kwangu. Haya maneno matatu anasema maulama, mwanadamu atakikana yaepuke sana. Ile kila saa mimi, nacho, kutoka kwangu, yaepuke kwa sababu yanaangamiza. Na ushahidi upo katika Qur'ani kwa yote matatu. Ana ilimwangamiza Ibilisi laanatullahi alayhi. Alipoambiwa kumsujudia babu yetu Saidina Adam, akasema ana khairun min, mimi ni bora kuliko yeye. Na angalia kipimo alichokitumia Ibilisi laanatullahi alayhi, yani vipi wewe ni bora kuliko Nabii Adam? Anasema khalaqtani min narin Wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutoka na moto na umemuumba kutoka na udongo.
Udongo.
Sasa kwa mizani yake ni kuwa moto ni bora kuliko shona.
Udongo.
Lakini tukija kihakika, je, ushasikia moto kuchoma udongo?
Bado.
Lakini ushasikia udongo kuzima moto? Sasa nani ana nguvu kuliko mwingine?
Ule udongo
Sasa kwa mizani ya kikawaida tukienda tuna vipimo hivyo, ni kwa udongo ni bora kuliko moto. Lakini maumbile yake ule moto wapenda kwa juu. Maana ule mshumaa pia ukiuchukua ukageuza chini, ule moto ugeuka ukarudi ukaenda juu.
ukaenda juu.
Ndio maumbile yake. Kwa hivyo anajiona ni bora zaidi. Kwa hivyo akatumia neno ana khairu min, mimi bora kuliko Adam, ikawa sababu ya kuangamia. Lakini na Firauni laanatullahi alayhi alodai uungu, akasema ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ndo mola wenu wa juu. Alisema li mulku Misra, ni wangu mimi ufalme wa Misri. Unaona, Mwenyezi Mungu akamzamisha katika bahari. Alafu sasa kuna na bwana mkubwa Indi, ambao kwamba ni Karuni, akaghurika na mali yake, anraahu staghna, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, innal insana la yatgha, mwanadamu fika katika daraja ya tughyani, shona kavuka mipaka katika kiburi.
Ila
Nini kilichomfikishia hapo? Anraahu staghna, alipojiona sasa yeye anajitosheleza, ana ukwasi, ametajirika. Anraahu staghna. Unaona? Sasa Firauni alipofikia kiwango cha tughyani akasema li mulku Misr, mfalme Misri wangu bana mimi. Maana yule mbedui alipoulizwa hawangamia ni wanani, alisema ni wa Allah katika mikono yangu.
subhanallah.
Yani bedui kutoka jangwani anashinda wengi hekima. Leo mtu ukimuuliza hichi ni cha nani, atajipiga kifua na kinasibishe na nafsi yake na nini. Kwa hivyo Firauni akasema li mulku Misra, akaangamia. Na huyu Karuni akasema innama utituhu ala ilmin indi. Sawa. Kwa hivyo mali hayakupatikana kwa ilmu wala kwa jasho, maanake mwingine kwamba jasho langu ili nimetoa. Sijui ashakwenda kuwaona wale wanaobeba mizigo kutoka sokoni, magunia ya vitunguu na viazi, akaona wanavyo katika jasho. Yani ingekuwa riski kwa wingi wa jasho, ungekuwa mabilionea wale saizi.
Sana.
Nama utituhu ala ilmin indi. Naam, kwa hivyo haya maneno matatu maulama wakatuambia na yanaangamiza. Kwa hivyo la tafrah, usifurahi, ilikuja katika kuzungumzia kisa cha Karuni ambaye kwamba furaha yake ilikuwa ni furaha mbaya. Shona, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, akawatokea watu wake katika mapambo yake. Yani zile zile usulubu zinazotumika sasa, tofauti ni kwa wakati ule hakuna Instagram. Unaona? Lakini leo mtu shekhe anaweza kwenda kukodi haswa, pengine t-shirt ya Boss, akaenda sijui akatafuta na jeans ya Lee, akatafuta sijui na cape ya nini, shona, brands tupu, si zake, lakini kwa sababu ya kupiga picha kuweka katika mtandao. Unaona?
Sana.
Kwa nini? Kwa sababu watu wakiona vile wataghurika. Ndio uslubu aliotumia Karun, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatokea watu wake katika mapambo yake, amevaa ghali ghali na nini. Kwa hivyo la tafrah hakuzungumziwa furaha kwa jumla. Mwenyezi Mungu anatutaka waja wake tufurahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda pia wenye kufurahi, lakini wenye kufurahi furaha gani? Hilo ndio swala muhimu ambalo kwamba linazungumziwa hapa. Kwa hivyo tukirudi upande wa pili, Mwenyezi Mungu akituambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie kwa fadhila Mwenyezi Mungu na rahma yake, kwa hilo wafurahi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametutaka tufurahi. Na utashangaa Sheikh Omar nikikwambia pengine kuna kitabu kizima katika vitabu vya hadithi, mwanachuoni amekusanya hadithi za kuchekesha na kufurahisha peke yake. Maana yani kama vile tuna Sahihi ya Bukhari, tuna Sunan Abu Daud, sijui Nasai nani.
Kuna kitabu kizima kinaitwa Kitabu Alfukaha, kitabu cha kuchekesha. Kitabu cha Zubair ibn Bakkar, moja katika maulama wa hadithi. Ametaja ndani mule hadithi za kufurahisha tu na kuchekesha.
Mashaallah.
Na katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na bwana anaitwa Nuaiman. Huyo alikuwa ni Mr. Bean, Mr. Bean kwa lugha ya sasa. Ni mchekeshaji.
Charlie Chaplin yule.
Kwa jina lake. Huyu bwana ana visa havina idadi katika vitabu kirudi vya sera. Unaona? Mara sijui kumeingia msafara wa matunda, amekwenda kuchukua matunda, ameleta Mtume, ambaye anakuletea zawadi. Kumbe mwenyewe kule amemwambia Mtume yuataka, utakwenda kuichukua thamani yake baadaye kwake. Unaona? Yule bwana amekuja adai, Rasulullah, thamani yale matunda. Akamwambia gani? Yale Nuaiman umemtuma aje kuchukulia. Ameniletea mimi, ameniambia zawadi. Akaanza kucheka tu, sema Nuaiman matata. Akayalipia. Alikuwa na mfano wa visa vingi ambavyo kwamba vya kuchekesha chekesha. Alhasil ni kuwa furaha ilikuweko, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akifurahi na akiingia ndani ya nyumba yake, wanaeleza ummahatul mu'minin, mama waumini, wasema kana bassaman dhahaka, alikuwa ni mwenye kutabasamu, mwenye kucheka. Kinyume na sisi, yani leo siku utaambiwa bana usichekecheke bana wanawake. Ukiingia nyumbani weka sura ya kazi. Unajua ukiwachekea atakupanda kichwa. Sasa ujue usikize ya nje ya kwamba usiwachekee ama uchukue Mtume alikuwa akicheka.
Naam.
Yaani wewe subhanallah, haya majumba yetu yamegeuka kuwa mahakama. Yani wewe unaingia ni amiri, unatoka ni waziri, ni makesi, ni manini, yani umeingia sura ya kazi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia katika nyumba yake basaman, mwenye kutabasamu sana, dhahakan, mwenye kucheka sana. Shekhe, tumefika katika zama kuna baadhi ya watu kwa namna ambayo kwamba hatabasamu, utadhani kuna mtu amemwambia bana, meno yako ni aura, uchi, haifai kuonekana. Usongo tu. Sijui usongo afahamika kwa kwetu.
Umeuchuna
Sura ya kazi ameuchuna. Hawezi yani kutabasamu kabisa. Alafu hata ukimuuliza shekhe, mbona bana hata huna bashasha na nini, kwamba bana mimi nina dhiki zangu, na nakwambia mimi sina dhiki zangu. Pengine nilikuwa nazo nyingi kushinda zako.
sana.
Lakini bado nakupokea vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hiyo ni sadaka. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, kutabasamu kwako katika uso wa ndugu yako ni sadaka.
Sada.
Sasa wewe imagine thawabu ngapi za sadaka zinakupita hizi. Wewe kila uliokutana naye wewe umfuriana tu, utadhani umetiwa hamira. Wachemka ndani kwa ndani. Naam. Kwa hivyo furaha iko katika Uislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka watu wafurahi na anaopenda pia wenye kufurahi. Lakini furaha gani? Hapo ndo swala linalozungumziwa. Furaha ambayo kwamba ni yenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio furaha yenye kumkataza. Sisi tatizo tulokuwa nalo ni kuwa tumeletewa taswira na ulimwengu wa kimagharibi na tukaifuata wazima wazima, na tukaingiana vile vile wazima wazima katika kuifuata hii taswira. Na Mtume alituambia la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafata nyenendo za waliokuwa kabla yenu, shibran bishibr, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bidhiraa, na dhiraa kwa dhiraa, hata idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, hata wakiingia katika lile shimo la kenge mtaingia nyinyi nyuma yao tu katika kila kitu. Sasa taswira ya furaha tuliokuwa tumeletewa kutoka katika ulimwengu wa kimagharibi ni kuwa furaha ipo katika kujirusharusha, nenda night club usiku, kajivinjari, unaona, kale pare, maneno wanaotumia vijana mitaani, nenda karukeruke, ukusanyike na watu katika midundo na nini. Hii ndio furaha. Atakayesalimika na hiyo anapelekwa katika comedy.
Umeona? Yani wewe wasikia dhiki dhiki hivyo unataka kufurahi, tafute. Unasema itwa nani?
Chekeshaji comedian na wachekeshaji.
Bila kutaja majina.
Ehe.
Sawa. Wewe msikae umtizame. Yeye yule alokupa fikra hiyo, yeye ndo amefanya production kile kitu.
Mhm. Ehe.
Na kile ukitazama ni mauzo kwake.
Ni mauzo kwake.
Umeona sio? Sasa umeingia mzima mzima, utakwenda utanunua CD kwa sababu za CD siku hizi hakuna tena.
Mm.
Yeah. Utakwenda ununue kaseti. Nafikiri watu wa umri wetu tu ndo wanayafahamu haya. Umeona? Utanunua, ni biashara umempa.
Mhm.
Hata kwa ulimwengu wa sasa hakuna tena sijui makaseti na ma-CD. Ni ulimwengu utaingia kwenye YouTube kwa mfano mtazame, ni data hiyo umetumia na ile view.
Mtandao. Mm. Mm. Ehe. Yako inamuongezea.
Zile views kila kitu zikiongezeka nalipwa kule.
Mhm.
Umeona kuna monetization.
Sawa. Ehe.
Sasa sisi tukayachukua mazima mazima kwa mizani ambayo kwamba watu wameiweka kwa ajili ya kuhudumikia maslaha yao.
Mhm.
Umeona sio? Sasa ukaambiwa ukitaka kufurahi tazama hicho, ukitaka kufurahi nenda sehemu ile. Unaona?
Mhm.
Lakini furaha ya kihakika, man amila minkum min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu atuambia yote ile atakayefanya kati yenu, min dhakarin au untha, hakuna tofauti kati ya jenda hapa, sawa awe ni mwanamume awe ni mwanamke.
Mhm.
Unaona? Wa huwa mu'min, muhimu ni ili amefanya amali na ana iman, kwa sababu mtu aweza kufanya amali na hana iman, na mtu aweza kuwa na imani asifanye amali. Yakipatikana hayo, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Maulama wasema maisha furaha, maisha yasiokuwa na dhiki. Unaona? Kwa hivyo furaha inapatikana katika imani, furaha inapatikana katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo yake. Lakini huyu anayekuambia bana nenda katafute chupa unywe, ankupeleka katika maasia ambapo kwamba Mungu akukataza, yeye kwa mizani yake ni furaha, kwa mizani ya Mwenyezi Mungu si furaha. Katika mizani ya sheria ni ummul khabaith, ni mama wa madhambi.
Madhambi sana.
Majanga yote yaweza kuyafanya ukishapata chupa kama hiyo. Afwan. Kwa hivyo furaha zipo sampuli mbili kama tulivyosema. Kuna furaha ambayo kwamba haimridhishi Mola, furaha ya shari, na kuna furaha ambayo kwamba ni ya kheri. Ina asbabu nyingi ambazo kwamba inshallah sasa huu ni kama ni utangulizi tu kuhusu furaha, lakini tutakuja biidhnillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuashiria moja baada ya nyingine.
Muda nyingi.
Unaona, kuna furaha katika ata, unaona, furaha katika kupeana.
Mhm.
Maulama wanasema wewe ukiwa una hamu na dhiki, unaona, unataka kupata furaha, wewe nenda tu katika mfano katika orphanage, Darul Aitam, nenda kawapelekee misaada, give back to the society, uangalie ile furaha utakayoipata. Kuna bwana mmoja asema, nilidhani furaha ni katika kukusanya wingi. Ile alilosema Mwenyezi Mungu, alhaakum takathur, imewashughulisha nyinyi kutafuta wingi. Asema nikatafuta wingi wa mali na nikayakusanya yakawa mingi, lakini sikupata furaha. Sasa na hapo ndo unaposhangaa Sheikh Omar, katika watu ambao kwamba hawapati usingizi, hawalali, ni hao matajiri, mamilionea na mabilionea.
Ndio. Sana.
Shehe, watu wanameza paka tembe. Kuna watu wanameza tembe 20 na kwa siku.
Subhanallah. Tafuta usingizi.
Yani mtu akimwona anaona labda huyu ndo mashallah, wenyewe anasema shaupanchi, ampigwa tochi, maisha yake mazuri.
Mm.
Lakini wewe unaona unamwona kwa mtazamo huo, yeye atamani ile furaha uliokuwa nayo wewe ainunue kwa mali yake yale.
Subhanallah.
Sheikh Omar, unaweza kupita barabarani jua kali mchana, na mtu
Mhm. Eh.
amelala fofofo, anakoroma.
Fofofo kabisa. Mhm.
Shekhe, barabarani yani sauti zote za magari, watu wanaopita, fujo lote, jua kali linampiga, na wewe ukalala katika 6x6 ama 8x8 na usipate usingizi, na uko katika godoro Pengine la shilingi 50,000 ama la laki, na usipate usingizi.
Mhm. Mhm. Subhanallah.
Sasa hiyo saada na furaha iko wapi?
Subhanallah.
Kwa hivyo haikupatikana kwa kukusanya wingi. Yule bwana anasema nimekusanya mali, sikuipata hiyo furaha. Asema siku moja nikaenda katika Darul Aitam orphanage, nikaenda kutembelea mayatima. Asema nikawapelekea vitu vya kuwapelekea kama mavazi, chakula na nini. Asema nilipokuwa natoka nikapata utulivu pale. Asema lakini nilipokuwa natoka, asema kuna mmoja akanishika mguu, ni mlemavu hawezi kusimama. Shona, akashangaa, asema nikimgeukia hivi. Shona, asema akanambia, ami, nataka kuona sura yako, ndo tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama nikutolea ushuhuda kwa kheri hiyo uliokuja kuifanya.
Subhanallah. Subhanallah.
Asema iliniondolea magunia na magunia ya dhiki katika kifua changu. Nilisikia furaha sijawahi kusikia kutoka nizaliwe.
Subhanallah.
Imagine. Kwa kitendo kidogo tu ambacho kwamba hicho amekifanya. Kwa hivyo mizani ya furaha katika sharia ina mizani tofauti na ulimwengu wa kimagharibi. Furaha inapatikana katika kuunga kizazi, si katika wingi, katika kutafuta kizazi. Yule mmoja asema nimeruzukiwa watoto wengi sana, lakini siku hiyo ametoka na simu yake. Sema simu yangu imeharibika, naenda kwa fundi. Fundi nitengeneze simu yangu imeharibika. Fundi akiitazama anasema simu nzima hii haijaharibika. Akamwambia, kama haijaharibika mbona watoto wangu wanipigii simu?
Subhanallah.
Yani ameona haingii akilini kuwa simu ni nzima, alafu wanangu wale nilowazaa nikawalea nikawasomesha nikawakuza, leo hakuna anayenikumbuka hata kwa simu.
Pengine hata ni mmoja katika wao vijana aliomnunulia hiyo simu.
Pengine lakini hakumbuki hata kumpigia.
Subhanallah.
Ya Latif, umeona sio? Kwa hivyo katika upande huu ziko asbabu za furaha mbalimbali, na kuna mingi ambayo kwamba yanajiri katika hii jamii. Taka tuzungumze moja baada ya nyingine. Ima ni sababu ya kupelekea watu wanaanza kumwandama kotini. Umeona? Kitu cha mwisho kinafikia nini? Anakwenda kutoa uhai wake.
Uhai wake.
Anaona hapa palipobaki mimi sasa, ilibaki ni kujitoa roho tu. Anakwenda anajitoa roho.
Subhanallah.
Lilasafi shadid. Maana sio? Sasa hii ni moja tu katika asbabu ambazo kwamba ama njia ambazo kwamba watu wameelekezwa kuwa ndo njia za kupeleka katika furaha.
Furaha
Yeah. Lakini mwisho amefikishia katika kuondoka duniani kabisa. Yaani hata ungebaki wewe una furaha. Yeah. Ukaitafuta kwa njia nyingine ya sawa, lakini ukaenda ukajitoa na roho, na Mwenyezi Mungu atuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, usijiingize katika maangamivu. Leo unakwenda unaitoa roho yako mwenyewe kwa mikono yako, kufru waliyadhu billah. Kwa hivyo njia nyingi zile za makosa tuloletewa na ulimwengu wa kimagharibi tutatanabahishana biidhnillah, na zile za sawa ambazo kwamba tumeelekezwa na Mola katika Qur'ani yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, vile vile tutaelekezana inshallah.
sana. Katika wale watu uliowagusia hapo tukianza mwanzoni wa kukata aya kulingana na maslahi na matumizi yao, kuna jamaa zetu hawa watu wa miraa na mogoka, kuna aya waipenda sana, kulu washrabu.
Naam.
Mwenyezi Mungu tena mara nyingi Mwenyezi Mungu ametukariria. Sasa hakuna songa mbele, kila mmoja asalia pale pale, kulu washrabu, kuleni na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia bwana tule na tule.
Wasimamia hapo hapo. Ndio mfema.
Sasa nyinyi mketi mtuingilie sisi, oh walaji miraa.
Wakachukua na miti ya miba pia wale. Kama huliwa kila kinacholiwa, pengine vina sumu.
Sasa kila mmoja kumpeleka Qur'an anapoitaka na roho yake nafsi yake, na wao nao wako kwenye hilo kundi, wanakuambia bwana, hizi ni neema za Allah bwana.
Subhanallah. Oh,
Mwenyezi Mungu atuambia kulu washrabu, kuleni na munwe, lakini nyinyi mmeketi hamuna haja, Hoja yoyote, kazi kutuangalia sisi tu.
ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Yeah. Aweza kuchukua tindikali akainywa. Aweza kuchukua acid akainywa. Swashrabu.
Mwanadamu huyo ukampa embe tu biti, ile embe ilikuwa bichi ile, hawezi kulila.
Hawezi kulila. Atoka mpana chumvi na masala.
Lakini atakwambia kulu washrabu, kuleni na basi ni kila kitu.
Hapo sasa.
Sasa lakini utakuta ukiendelea kwenye ile aya Mwenyezi Mungu asema nini?
Naam.
Katika vilivyo vyema vizuri, halali,
Ndiyo. Halalan tayyiban ndio vinavyohitajika.
lakini wao kati ya pale pale tu kulu washrabu, ni kama wale watu wa fawailu lilmusallin, kwa sababu yeye ni tariki swala.
Subhanallah.
Sasa ataka kuonyesha kwamba hata wewe pia unavyoenda afadhali mimi, wewe ndio uko hatarini kabisa.
Ndiyo, uko hatarini zaidi.
Na ndivyo wanavyozifasiri, subhanallah.
Subhanallah. Mungu atuhifadhi.
Lakini amina ya Rabbi, msikilizaji, huko sio kwenye furaha, na furaha ya kweli na ya kudumu ni yale ambayo tutakuwa tunaelekezwa hapa inshallah, na katika vipindi vitakavyokuja. Leo ni mukadima tu, yani ni utangulizi wa kipindi hiki ambacho ni jamii yenye furaha. Msikilizaji, tutakavyokuwa tunazidi kuendelea tutakuwa tunapata mada nyingi sana. Asanteni sana. Kuna ndugu zetu ambao wanatufuatilizia kwenye mitandao ya kijamii. Shukran sana Sheikh Fuad Badoza ukiwa London, anasema wamenufaika pakubwa sana licha kwamba ni utangulizi tu wa kipindi cha jamii yenye furaha. Na ndugu yetu Yusuf hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema Sheikh wangu mpendwa, Allah awalinde na wapenda nyote kwa ajili ya Allah.
Amin.
Shukran sana wale ambao wanatufuatilizia pia kwenye mitandao ya mawasiliano ya kijamii, ambapo huko ndio kwenye balaa zaidi watu wanakopotezana, na sisi pia tuko katika hali ya kukumbushana na kuelekezana. Msikilizaji, tumemaliza awamu yetu ya kwanza, tuwa mapapo hapo msikilizaji, usicheze mbali. Awamu ya pili inakuja na mshindo wa kivyake, na wewe pia utakuwa unahusika katika njia moja au nyingine.
IQRAFM inakupa fursa ya kukuwekea wikendi yako kwenye ramani ya burudani ya spoti, mikiki mikiki ya maisha na pia ulimwengu wa kujua na shida nzuri za dini kwenye IQRAFM 95.0.